Mimi naitwa Charles Mwakipesile, kama ambavyo nitambulisha, mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambaye nilimpigia kura ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magufuli. Lakini kama haitoshi, kwenye uchaguzi uliopita mtakumbuka nilikuwa meneja wa kampeni katika jimbo la Mbeya mjini nikitafuta kura za mgombea ubunge na hatimaye za madiwani na pia za Mheshimiwa Rais. Kwa hakika, kwa ujumla kabisa ninaridhishwa sana na uongozi mahiri wa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara nyingi nimediriki kumuita kwa nguvu kabisa kwamba ni rais bora wa karne duniani, nambari moja. Na nimediriki pia na ninarudia tena leo kusema watu wa aina ya Dr. John Pombe Magufuli duniani kote, wataalamu wa maisha ya binadamu wanasema wanazaliwa mara chache sana, na wakizaliwa wanazaliwa kwa kusudi maalum. Mimi ninaamini Magufuli alizaliwa kwa kusudi maalum kwa Tanzania, kwa karne hii na kwa kipindi hiki, ili kutukomboa Watanzania kutoka hapa tulipokuwa tumefikia na kwenda kwenye hatua nyingine. Haya siyasemi mimi, bali ninayasema pia kwa kuwaheshimu sana marais watangulizi. Tumesikia marais watangulizi, tukianza na Mzee Mwinyi ambaye alipokea baba wa taifa ambaye hayupo sasa. Mzee Mwinyi alisema wazi kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya mambo ambayo yalishindikana miaka 30. Lakini pia Dr. Benjamin Mkapa pia amekiri. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete juzi tukiwa kwenye mkutano alikiri kwamba Magufuli unafanya kazi nzuri sana. Kwa nataka kusema kwamba ninaridhishwa kwa kiwango cha juu kazi nzuri anayoifanya Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tukiwa kwenye kampeni, tukizunguka naye kwenye kampeni, yako mambo mengi ambayo aliahidi. Aliahidi kubadilisha. Wakati wenzetu walikuwa wanazungusha mikono kuleta mabadiliko, yeye aliahidi kuleta mabadiliko ya vitendo pale atakapokabidhiwa kwa rais. Sasa mtu yoyote anayetaka kuzungumza habari ya miaka yake miwili, tunaangalia katika yale ambayo alikuwa ameahidi amefanya nini. Aliahidi elimu bure, tayari watoto wanasoma elimu bure. Aliahidi kuboresha miundombinu, tumeona miundombinu ikiboreshwa, barabara zimeendelea kujengwa kama ambavyo alikuwa anafanya akiwa waziri wa ujenzi. Lakini kama haitoshi, viwanja vya ndege vimeendelea kuboreshwa. Tumeona kero kubwa ambayo tulikuwa nayo hususan sisi wana Mbeya, ninyi ni mashahidi wangu, tulikuwa tuna shida kubwa sana ya usafiri wa ndege. Leo hii tunashuhudia ndege zimeshuka, Bombardier ziko hapo, watu wa daraja la chini kabisa wanamudu kutumia ndege. Tumeona watu wengi kabisa hususani wazee wetu wasiojiweza, wagonjwa, kila leo unapoenda pale kwenye uwanja wa Songwe wanasafirishwa na Bombardier, wanasafirishwa na Fastjet kila leo, kwa sababu mtu ana uhakika kutumia gharama ndogo 300,000 kwenda na kurudi. Mtu wa chini kabisa anapeleka. Tuna wazee wetu ambao ni umri mkubwa wanakwenda kufanya check up Muhimbili, wanaenda kutibiwa pale. Yote hiyo ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini aliahidi kuleta nidhamu serikalini. Tumeona nidhamu kubwa sana ikiwa imeletwa serikalini. Tumeona alivyopambana na jambo ambalo halikuwahi kuguswa na viongozi wote watangulizi. Mimi naamini sio kana kwamba walikuwa walioni, ila Mungu alikuwa amemwandaa Magufuli kwa kipindi hiki aje afanye. Sasa Mungu anatengeneza watu kila mmoja. Hata ukisoma Biblia, mimi ni mhubiri, ukisoma Biblia kila mtu alikuja na zama yake. Kwa hiyo hatuwezi kubeza kazi zilizofanywa na baba wa taifa, hatuwezi kubeza kazi iliyofanywa na Mzee Mwinyi, hatuwezi kubeza kazi iliyofanywa na Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete. Wamefanya kazi nzuri sana wazee wetu hawa, na mimi hawa waliopo ninawaombea maisha marefu sana. Lakini nasema Magufuli alizaliwa kwa ajili ya awamu ya tano. Ameanza na nidhamu serikalini, akaondoa watumishi hewa, jambo ambalo sisi kama wanahabari ninaamini kabisa toka tumeanza kuandika kwa miaka mingi sana, ni jambo ambalo hata tulikuwa tulifikiri kichwani, tuliona tu linasemwa semwa, lakini hakuna kiongozi aliwahi kusimama kwamba sasa ninaanzisha hili. Tumemwona Magufuli amediriki hilo, na wameondolewa zaidi ya wafanyakazi hewa zaidi ya 10,000 wameondolewa. Tumeona jambo ambalo hata alikuwa kuguswa. Tumeshuhudia tu miaka tawala zilizopita watu wakisimama wakisema kwamba badala ya kufanyiwa operation ya mguu wanafanyiwa operation ya shingo. Kumbe tatizo lilikuwa linatusumbua, tulikuwa na watumishi ambao ni watumishi hewa. Tumemwona Magufuli akigusa hiyo na wameondolewa wengi sana. Hiyo mimi naiita ni kuleta nidhamu kwenye utumishi wa umma. Ameleta nidhamu ya kiwango cha juu sana. Leo ukienda hospitalini, haijalishi kwamba unacho ama hauna, unapokelewa kwa heshima kubwa sana. Nenda kwenye ofisi za umma sasa hivi unapokelewa kwa heshima kubwa sana, mpaka watu wamediriki wanasema bwana, angalia Magufuli huyo bwana, Magufuli. Wewe unataka kusema kwamba amefanya jambo kubwa sana ili aliahidi, alisema kwamba ataleta nidhamu serikalini. Lakini jambo la pili, ameleta uwajibikaji. Sasa hivi hakuna mtumishi wa serikali ambaye anafanya mchezo.
Hakuna mtumishi wa serikali ambaye anafanya mchezo. Watu wanajituma kwa kiwango cha juu. Lakini kubwa zaidi ambalo naweza kumzungumzia, ameleta nidhamu kubwa sana katika mapato ya serikali. Tulimuona alivyojitoa muhanga kule bandarini. Tulikuwa tukisikia kila leo wapinzani walikuwa wakizungumza mara nyingi sana kwamba kuna ufisadi bandarini. Wale watu mafisadi wa aibu 9 walikuwa wametajwa kwamba wako wengine bandarini kule. Yeye kaingia kule kawangoa watu bandarini. Lakini tumeona jinsi ambavyo ukifanya vizuri atakupongeza, ukiharibu hana urafiki. Na ndio kwa maana ninamzungumzia kwamba huyu ni rais ambaye amekuja kuikomboa Tanzania kutoka hapa ilipokuwa kwenda sehemu nyingine. Jambo kubwa ambalo ninaweza kumzungumzia, na hili huwa nikilizungumza ninapata uchungu kwa kweli mkubwa sana, jinsi ambavyo hatuwezi kufanya maandamano makubwa hata ya kumpongeza. Ameingia kwenye eneo ambalo lilikuwa linasumbua madini, kwenda kufumua mirahaba huko, kwenda kufumua mikataba iliyokuwa inaharibu huko. Watu wanachimba, wanaharibu ardhi yetu, lakini hatupati kitu chochote. Wanachimba, hatupati kitu chochote. Tuna eneo la Chunya, nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, nyinyi tuko hapa Mbeya, tuna wilaya yetu ya Chunya ambayo ina madini makubwa sana, lakini tumeona jinsi ambavyo imechimbwa sana, imebaki Chunya hata iendelee. Watu waliotajirika wameondoka. Tunasikia tu wazungu wako huko wanaondoka, wazungu wanaondoka. Lakini jambo lingine kubwa sana ambalo watu wengine wanashindwa kulielewa, dhana ya hapa kazi ameitimiza kwenye nidhamu ya kufanya kazi. Dhana ya hapa kazi ameitimiza kwenye nidhamu ya kufanya kazi. Awamu iliyopita, mimi nasikitika sana, kuna watu leo hii wanadiriki kuzungumza bila aibu kusema kwamba ni dikteta amezuia uhuru wa kutoa maoni. Sio kweli. Nataka kusema hivi, Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama, ndiye rais wa kwanza ambaye amewahamasisha wabunge warudi kwenye majimbo yao wakafanye kazi badala ya kushinda kwenye YouTube. Leo hii wabunge wengi hawafanyi kazi kwenye majimbo yao, wanafanya kazi ya kuita wanahabari na kuzungumza nao. Hawakuchaguliwa kwa ajili ya kuzungumza kwenye media. Ningefurahi sana kuona wabunge nchi hii wataita wanasema kwamba nimechimba mitaro hivi, nimetengeneza barabara, nimejenga madarasa hivi, lakini hakuna. Leo hii tunapata wabunge hususan warafiki zangu, watani zangu wa upinzani, kila leo ni kulalamika. Hakuna hata mmoja hutamsikia akisimama akisema kwamba nimejenga madarasa kadhaa, nimetengeneza barabara hivi, nimetoa madawati kadhaa. Hamna. Wanapata posho kubwa sana, wamepata mikopo mikubwa sana bungeni. Mshahara tumekuwa tukilalamikia, wanapata mishahara mikubwa sana. Lakini leo hii jasho la wananchi walilopanga mistari wakanyeshwa mvua, tena wengine wakahamasishana kwamba mzuka, tukae kwenye majimbo tulinde kura zetu. Wananchi hao walilinda kura zao, lakini leo hii wanakaa kwenye viti virefu, hawafanyi chochote.